Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumaanisha Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na ikiwa unampenda Yesu ukifuata na wewe utaingia wapi?
Msikiti.
Ukiingia huko watu watajua umekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu leo anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Takbir. Joseph ama Yusuf?
Joseph.
Lakini jina ni lile lile tu. Joseph. Kwanza utauzia mimi dawa ya meno kabla ya kutoka hapa. Hebu nenda usalimie wale pale. Nenda usalimie ule. Hizi ziko katika himaya yangu. Mama, hii security ikikosekana moja, wewe ndio nitauliza. Tutauliza huyu, yeye ndiye tumepatia security hapo. Sasa hapo ubebe fimbo, mtu asikaribia hapo. Pande hii, pande hii.
Pande hii tu.
Ehe.
Yes.
Ewa.
Joseph.
Alafu nasema naitwa Yusuf na yeye anasema Yusuf.
Yusuf.
Na ni Joseph, ni sawa kabisa, lakini nampenda. Amekuja akiwa jasiri.
Kabisa.
Ile uoga haitakikani kwa maneno ya Mungu. Mpatie Joseph.
Nasema polepole tu.
Pole pole. Joseph, umesikia Yesu amezaliwa wapi?
Yesu kazaliwa Bethlehem.
Eh.
Yani naweza zungumza English.
Zungumza kama Kiswahili imeleta shida na huku sidhani hawa watu na lugha ya Kizungu, lakini wewe ongea tu. Unajua ukifika hapo Kiswahili imepotea, lakini ukiwa kazini unauza na Kiswahili. Au sio kweli?
Yeah, ni kweli.
Ehe.
Okay, Jesus was born in Bethlehem, which is located in Jerusalem.
Yes.
Yes.
Okay. Patia yule wa mwisho. Maana yeye ndiye aliyejibu. Wewe uko mbali sana. Andiko limesema akamlaza wapi?
Pahali pa kulelea ng'ombe.
Kumbe mtoto amezaliwa alafu akafanywa nini?
Kalazwa.
Alizaliwa wapi ili alazwe kwenye hori ya kulia ng'ombe? Kwa sababu kwenye hori ya kulia ng'ombe mtoto alilazwa. Alizaliwa wapi ili alazwe pale?
Ni sawa. Unajua mama mwenye mzito ama mwenye anazaa haezi akatembea kwa muda mrefu.
Ndio.
Sasa wenye tunajua na tunaelewa ni pale alilazwa ndio pale alizaliwa.
Mariam anaweza. Si kweli. Mariam anaweza kutembea muda mrefu kwa sababu wakati anazaa Mariamu alikuwa na nguvu. Wewe unajua mwanamke akizaa kwanza hiyo kipindi anakuwa strong. Mpe huyo mic, sikiliza Qur'ani kidogo tu, 19:16. Sasa nakupa jawabu, usiseme ni maziga umbwa wala maziga panya. Yesu alizaliwa mahala gani? Sio kusema I wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
19.
Kwanza New Year wakati mnasherehekea bado. Waislamu saa hii ndio tuko New Year. Nadhani Muharram uko mwisho mwisho. Tuko tarehe 20 na ngapi Muharram? Ni kama 24 hivi. Ni kweli ustadhi? Tarehe 2? Oh, tushavuka Muharram. Oh, tuko tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 1445. Na nyinyi muko mwezi wa 8 sijui lini mwaka 2000 lini hiyo. Sasa hivi Waislamu wako New Year na imepita na mwezi moja. Teremka chini.
Qur'ani 19 16.
16. Sikiliza Qur'ani inasema nini ndugu yangu Oadua.
Bismillahirrahmanirrahim. Na mtaje Mariamu kitabuni humo
Qur'ani inasema Mariam atajwe ndani ya hiki kitabu alipofanya nini?
alipojitenga na jamaa zake,
Mariam alipojitenga na jamaa zake
akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti,
akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti
na akaweka pazia kujikinga nao.
akaweka pazia. Unajua Mariam alienda upande wa msikiti kwa sababu wakati wa Mariamu hakuna kanisa. Kanisa ya kwanza ni ya Catholic ambayo iko huko Vatican, anaongoza Baba Mtakatifu Francis.
Zingine zimekuja juzi juzi, zikaja Orthodox, hizi za Wamolana ziko huku, hizi ni za juzi juzi unaona huku. Wakati wa Yesu hakuna. Ajabu, misikiti ilikuweko hata kabla ya Yesu na kabla ya Muhammad. Hapa Kenya kuna msikiti Lamu ambao ulionekana uko na kiblatain, uko na kibla mbili. Kibla ya kwanza ni kibla ya Baitul Muqaddas, umeelekea Baitul Muqaddas. Kibla ya pili umeelekea Maka, kumaanisha huo msikiti ulikuweko kabla ya Muhammad kupewa utume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ikiwa kibla yake imeelekea Baitul Muqaddas, ina maana huo msikiti ulikuwa ni wa kitambo sana sana.
sana
Kanisa zimekuja juzi juzi hapa Kenya. Kuna kanisa ina miaka 150. Nionyeshwe moja nikuwe Mkristo. Moja tu iko na mwaka 150. Misikiti unapata iko na miaka 1000, 1500. Teremka chini.
Inazidi kusema na mtaja Mariamu kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti.
Ndio. Ndio. Tukampelekea.
Inasema na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muisha sheria yetu Jibril,
Ndio. Akapelekewa malaika Gabrieli,
akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliyekamili.
Ndio. Ndio, twende 19:19.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hakika ili Hapa analetewa habari 21 alipopata mimba.
Inasema malaika akasema alipopata mimba basi akachukua mimba yake
Ndio. Ndio. Basi Mariamu akachukua mimba yake
na akaondoka nayo mpaka mahala pambali.
Mariamu alipokuwa mjamzito alienda na mimba yake mpaka mahala pabali.
Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende.
Ndio. Uchungu, angalia Qur'ani inasema Mariam hapa ni baada ya miezi 9, uchungu unampeleka kwenye shina la mtende, chini ya mti wa mtende.
Akawa anazaa anasema, ningekufa kabla ya haya niliyesahaulika kabisa.
Na huku laiti kabla na ningekuwa Mpe. Kumbe Qur'ani inasema Mariam anamzaa Yesu chini ya mti wa nini? Hii miti ya mitende inapatikanaga wapi? Sehemu kuna miti ni wapi? Sana sana unaipata wapi?
Kwa msitu.
Sawa, msitu na wapi? Kwa hivyo anamzaa katika
Chini ya mti ya mtende.
Haya, twende msomaji sasa, rudia ile Luka 2:6.
Luka 2:6.
Ndio.
Luka 2:6.
Ndio.
Inasema hivi. 2:6.
Harakisha, nataka tusalimie huyu Machoine.
Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Ndio. Ndio.
Akamzaa mwanae kifungua mimba.
Ndio.
Akamvika nguo za kitoto.
Ndio.
Akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe.
Ndio. Mpe. Qur'ani imesema Mariamu alizaa chini ya mti wa nini?
Tende.
Hii inasema katika holi ya kulia nini?
Ng'ombe.
Sasa which is which? Kwanza ndio tujue, tuulize Biblia. Hii holi ni nini? Mpe huyo maiki. Holi ya kulia ng'ombe ni nini? Wao wanatafsiriki ni ile kitu ambayo ng'ombe ukatakatiwa majani ndani yake. Biblia inasema nini? Kiswahili tafsiri ya holi.
Tafsiri ya jina hori mwalimu.
Ndio.
Hori.
Holi.
Hori, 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 hori.
Harakisha.
Mwalimu ngoja kidogo tu maana sijaimaki. Hori maana yake Mkono wa bahari.
nini? Mpe. Kumbe hori ni mkono wa nini?
Bahari.
Yaani kando ya nini?
Mto. Mto.
Ndipo Yesu alifanya nini?
Alizaliwa.
Na kando ya mito huwa kuna mea nini?
Mti.
Kwa hivyo Qur'ani iliposema amezaliwa chini ya mti wa mtende, iko sawa haiko sawa?
Iko sawa.
Kwa hivyo leo umejua Yesu amezaliwa chini ya mti wa nini?
Wa mtende.
Hiyo umepata?
Ndio.
Takbir! Yaani inaitwa a talking book, inakuweka sawa. Ndio Qur'ani. Patia ndugu yetu Joseph. Joseph, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu. Hapo unapata nafasi ya kutuuliza swali la dini. Na siasa tusubiri bunge.
Katika Biblia
Ndio.
ya Kiingereza Manga ni nini?
Ndio.
Mahala pale ambapo Yesu alilazwa, manga. Menja ama ni manga, menja. Yes, menja.
Katika lugha ya Kiingereza. Haya, Ustadhi Waziri atakuuliza meja. Sasa meja ni nini?
Menja.
Nimeelewa. Sasa pale holi Biblia imesema ni mkono wa bahari. Kiingereza kinakuwa na shida. Kuna maneno ya Kiingereza ambayo inakataana kuingia na Kiswahili. Tuko pamoja? Na ndio nakuta Kiingereza kinakuwa is not a perfect language. Unasikia? Kiingereza sio perfect language kwa sababu kina matatizo. Joseph, unampenda Yesu Sana.
Sana.
14:6 Yohana.
Yohana 14:6.
Ndio.
Inasema hivi?
Aha.
14:6.
Ndio.
Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha. Patie Joseph. Joseph, unaamini hayo maneno?
Kwa sasa mliniita hapa kuniuliza tu swali, Yesu kazaliwa wapi? Maswali mengine ya nini?
Mimi kwani uamini Yesu ni njia?
Naamini.
Na kwa nini unakataa tena?
Hapana, naamini.
Yesu ni njia, ukweli na nini? Na uzima, si ndio?
Ndio.
Unaamini hivyo?
Naamini.
Hebu patia wa mwisho. Unaamini Yesu ni njia, ukweli na uzima?
Kwangu naamini ni hivyo.
Iko sawa kabisa, si ndio?
Iko sawa.
Ina maana Yesu akienda Ashel, Alio, Angwen, Abish, akiingia kanisani tuingie wapi?
Si hivyo, lakini sisi tunaamini kwa matendo aliyotenda.
Kwani kwenda kanisani si matendo?
Matendo.
Akiingia kanisani tunafaa tuingie wapi?
Kanisani.
Na akienda Agenge, ai Somo, Sogolu, akiingia msikitini tuingie wapi?
Msikitini.
Tuone aliingia wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka Mtakatifu.
Ndio.
Rafiki yetu mzuri tu.
Huyu nilidhani yako sawa lakini bado hajakuwa sawa.
Nani huyo?
Joseph.
Joseph huyo. Mpaka siku ataitwa Yusuf ndio atakuwa sawa.
Ndio.
Aya 4:16 Luka.
Ndio.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti
Na siku ya Sabato
alipolelewa, na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi.
Ndio.
Kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie maiki. Kumbe Yesu anayo desturi ama tabia. Tabia ya Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Sinagogi venye mimi najua ni pahali patakatifu.
Ni mahala patakatifu. Wewe, mimi na Biblia tuamini nani?
Biblia.
Tuulize Biblia, sinagogi ni nini? Ukurasa muoneshe nyuma ya Biblia hapo.
Hapa baba, tusome pamoja.
Ndio.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Nini? Aha. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumaanisha Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na ikiwa unampenda Yesu ukifuata na wewe utaingia wapi?
Msikiti.
Ukiingia huko watu watajua umekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu leo anataka ukuwe nani?
Muislamu.
Takbir.
Muone Yesu alikuwa anaomba vipi? 26:36 Mathayo. Ndio.
26:36 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo. Ndio.
Raha tu.
Ndio.
Inasema 26:36.
Aha. Ndio.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani iliyoitwa Gethsemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
mpe. Yesu anaenda kufanya nini?
Kuomba.
Hebu tuone ataomba vipi. Tuone kama atapiga ukuta pasudiri pasudiri pata, ama ataabudu vipi. Teremka chini.
Macho ine hiyo maneno napatia mama, siulete hapa.
Analigania huyo mama hawezi kuwa Kristo.
Hiyo maneno lete hapa.
Teremka chini.
Inasema akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Ndio. Aha. Yesu akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika
Yesu akaanza kuhuzunika na akawa anasononeka.
na kusononeka.
Ehe.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, ndio,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa
ndio. Yesu anawaambia kaeni hapa, mkeshe pamoja nami.
mkeshe pamoja nami. Akiendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifurifuri,
akaanguka kifudifudi. And then Jesus went further and he fell on his face down and prayed.
akaomba akisema.
Mpe. Yesu anaomba Mungu, uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Kina nani wanaomba hivyo?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni
Muislamu, lakini hata sisi tunaomba. Si na wacha niwaeleze kwa kanisa.
tueleze. Ndio.
Sasa unajua kama Korani imeandikwa na lugha moja tu ya Korani, lakini sasa chenye inaleta shida kwa Wakristo ni Biblia imeandikwa imechanganya lugha, so unapata watu wengi hawaelewi zaidi.
Haijaandikwa na lugha moja. Ndio. Wewe ndio unasema hivyo. Hiyo Qur'ani ni ya lugha gani iko hapo?
Kiswahili,
Na kuna mpaka ya Kijaluo, kuna ya Kikuyu, ziko kila lugha. Ila ni kwamba Qur'ani iko na original scripture ambayo ni lugha ya Kiarabu.
Kiarabu
Biblia kuna original scripture
hakuna. Hiyo ndio shida yenye iko.
3:9 Sefania. Hiyo ndio shida ya Biblia.
3
9 Sefania. Biblia ukichoma itakuwa shida. Sisi hata Waislamu ndio tungewaandikia nyingine, mapasta wenyewe maandiko hawana. Biblia zikichomwa zote itabidi mtuite tuwaandikie, kwa sababu sisi ndio tumesoma maandiko. Lakini Qur'ani iko katika vifua za Waislamu.
Sefania,
Hawa watoto unaona, watoto wadogo wamebeba pia Qur'ani. Leo nikiita Muislamu, mtoto wa Kiislamu, nimwambia nisomee sura fulani, atasoma bila kuangalia kitabu. Ita Mkristo mwambie kusomee Mathayo 1:1 mpaka 5 bila kuangalia kitabu. Hiyo itakuwa kiama. Teremka chini.
maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa
Ndio. Ndio. Mungu anasema maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha moja iliyo safi,
lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana kwa nia moja.
wamtumikie mpe. Mungu anasema ataleta lugha ngapi?
Moja
Iliyo nini?
iliyotoka kwa Bwana.
Lugha hiyo ni gani? Zakaria 14:9.
Zekaria
Watu walizoea nyimbo Israel osedojo, Israel osedojo, dala dala dalagi Yesu dalawa, haleluya.
Kurisi, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Teremka chini. Ndio. Naye Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja
Siku hiyo Mungu atakuwa mmoja.
na jina lake moja.
Mpe. Mungu atakuwa ngapi?
Moja moja.
Na jina lake mpe. Jina gani? Ya lugha gani?
Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Ndio. Ndio. Mpe. Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba. Yaani uko Kisumu nadhani uko Warabuni. Wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wajaluo Waislamu wanamuita Mungu Allah. Si ni kweli?
Wakikuyu Waislamu wanamuita Mungu Allah, Waborana wanamuita Mungu Allah, Buruji wanamuita Mungu Allah, Magale wanamuita Mungu Allah. Yaani Waislamu wote duniani, kabila zote wanamuita Mungu kwa jina
Haina shida, lakini unajua lugha haifanani.
ndio.
Kama unasema Kiborana, wataita Mungu na Kiborana Allah, lakini
Sote Waislamu tunatumia lugha ngapi?
moja.
Iwe ni Mborana, Buruji, Gale, Kikuyu, Jaluo, wote tunaita Mungu kwa jina.
Sasa chenye iko ni venye unaita Mungu, hata ukimuita na jina gani, bora akusikie.
Biblia imesema Mungu ataitwa kwa jina.
Moja.
Sasa hiyo ingine ni yako. Tunafuata nini? Tunafuata Biblia.
Biblia.
Ndio, angalia kwa mfano. Leo nikitoka hapa niende China. Tunaona wa China wanaongea lugha haieleweki.
No.
Unaona? Nikitoka nifike China, maadamu mimi ni Muislamu, nikisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wito wa kwenda msikitini, nitakwenda na nitasali na wa China, si ni kweli? Sasa ukiwa Mkristo, ukitoka hapa uende China, utaenda kanisa gani? Na lugha ndio hiyo, utaenda gani? Hapa Mborana, Buruji, Gale akienda huko China hana shida msikitini, ataingia ataswali na wa China na hata kutakuwa na shida, hata haitajulikana kama kulikuwa na mtu ambaye sio wa kabila hiyo ndani ya msikiti, kwa sababu sote tunaabudu kwa lugha kama ilivyosema nini. Unasemaje ukuwe Muislamu na wewe? Yesu akikupa zawadi utachukua?
Yesu nitachukua kutoka kwa
Chukua maiki kabla zawadi ya Yesu. Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa kabla tumpe zawadi ya Yesu. Mkono chini. Wakristo wangapi? Wangapi? Kunaye mwingine hapo. Karibu ndugu. Karibu, karibu, karibu tu hapo mbele. Kalia tu hiyo kiti.
Karibu ni aje?
Kalia tu hapo. Kalia tu.
Pumzika tu.
Jisikie uko sawa.
Hana hasira, yuko sawa.
Waislamu wachaneni naye.
Karibu.
Karibu, karibu, karibu tu kidogo tu. Mimi nitaongea nawe dakika moja. Waislamu, mimi naitwa Yusuf. Wewe unaitwa nani?
Julius Mudhuvi.
Mulume.
Julius Mudhuvi.
Mudhumbi, nasema wewe ni Mulume.
Pana, mimi ni Mkamba.
Ni? Oh, Mkamba. Weka tu hapo. Wewe ni Mkamba? Kwa siata.
Nzuri.
Nesa. Sasa sijui kama unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Pana, si mmeniita hapa kwa ajili ya maswali.
Oh, sawa sawa.
Ulizeni maswali.
Wewe huna swali. Kwa hivyo kwa sasa nataka nikaribishe Ustadhi Said. Said, njoo msalimie ndugu yetu hapa. Achana nayo, tutaiangalia kesho. Salimia ndugu yetu hapa ili tuweze kuzidi kuendelea.
Naam, ndugu, habari yako?
Salama
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Bwana unitakie amani.
yangu si hiyo.
Yako ni gani? Hebu nisalimie na yako.
Hata nikusalimia wewe si Mkristo mwenzangu.
Hebu sikia ya Yesu. Yesu hakuwa mchoyo. Mwalimu Yohana 20:19. Wacha nikusalimie na Yesu.
Haya, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 20:19.
20:19 Inasemaje?
Nishatua hapo mwalimu, inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ikawa jioni, naam, ehe, akaja Yesu,
Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
naam, iwe kwenu. Mpe maiki. Mimi nakusalimia kama Yesu. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Mimi najifunza kwa Bwana Yesu. Amani iwe pamoja nawe.
Sawa, ni kweli, lakini tukisalimiana Bwana Yesu asifiwe, kwa nini nao Waislamu hawezi jibu?
Hebu niambie nini maana ya Bwana asifiwe?
Ni Mungu wetu, yaani tumsifu Mungu.
Hiyo ni kumsifu Mungu ama ni salamu?
Ni sifa za Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kumsifu Mungu, sawa? Sio nini?
Hiyo hii ni salamu na pia ni unamsifu.
Yesu alisalimianaje kwa Biblia?
Si usomewe.
Aya, mwalimu soma tena.
Nafikiri 15 nzuri zaidi mwalimu wangu inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia,
Inasemaje? Sikiliza sasa, Yesu anasema na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, semeni kwanza.
semeni kwanza, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo.
Mpe maiki. Yesu anasema na nyumba yote tutakayoingia tuseme amani iwemo nyumbani humo, sawa? Ndio mimi nikaja nikakusalimia, amani iwe pamoja
Nami
na wewe, sawa? Umeniambia dini yako dini gani?
Ni Kristo.
Wewe ni Mkristo, sawa? Wewe unamfuata Bwana Yesu kabisa, si ndio?
Namfuata kabisa. Kabisa.
Nikuulize na sio kwa ubaya, kanisa yako ni kanisa gani?
Uliza. Kanisa yangu ni yoyote tu yenye Yenye naweza enda yote naweza enda.
Yoyote tu. Unaweza enda ya Jumamosi, unaenda ya Jumapili, unaenda Kavoronokia,
As far as nasoma Biblia hapo niko hapo naenda.
hapo unaenda. Hata ile ya Malindi unaenda, ile watu walifunga mpaka wakafa unaenda,
Ngani hiyo? Hapana, hiyo sijui.
na sio ni kanisa pia?
Hapana, mimi sijaiona hiyo. Ni iko hiyo iko nini?
Hiyo inasoma mpaka Biblia,
Iko Mombasa na mimi niko Moyale.
na uko Moyale, sawa? Yesu alikuwa akienda kanisani ama msikitini?
Alikuwa anaenda kanisani.
Sasa ndugu yangu, leo hata napiga magoti hapa, naambia Waislamu kwa herini kabisa, ukinipa aya moja, wacha kuingia.
Piga.
Aya moja Yesu alichungulia kanisani, leo natoka msikitini naenda na kufuata, naenda kanisani. Nipe aya moja, Yesu alienda kanisani. Una dakika 2.
Yesu alisema ya kwamba wakati anaenda katika kitabu cha Mathayo, sikumbuki ni wapi, lakini anasema anasema wacha nijibu kulingana maandiko yenye mmeniambia maandiko.
Wapi? Ehe, waonaje nikukumbushe? Haya, jibu, jibu. Aya, anasemaje? Na
Anasema ametuacha na atakujia kanisa baadaye.
ehe, wapi? Katika aya gani? Haukumbuki?
Sikumbuki hiyo maandiko, lakini kwa aya gani, lakini nasema hivyo.
Kwa vile tunasaidiana, kwa vile tunasaidiana, uonaje nikusaidie na hiyo aya?
Hakuna shida, nisaidie.
Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 22:29 nimsaidie ndugu yangu.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 22:29, hii hapa inasema, Yesu akajibu akawaambia,
Inasemaje? Sasa Yesu anajibu anakwambia, mwapotea, mwapotea, mwapotea kwa kuwa sawa.
mwapotea, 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 kwa kuwa hamyajui maandiko.
Mpe maiki. Haya ni maneno ya nani?
Yesu.
Yesu anasema watu wanapotea, wewe ukiwa mmoja wao, kwa sababu hamjui nini?
Mimi sijapotea.
Umepotea.
Maandiko inatuambia kwamba hata kama unajua aya moja, hiyo ndio itakusaidia kwenda mbinguni.
Naam, wewe haujapotea, si ndio?
Mimi sijapotea.
Wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mwalimu, chukua maiki 15:18, anasema hajapotea.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo
15:18 inasemaje? Na hapo wao nao waliolala katika Kristo, sawa.
wamepotea.
Haya, wamepotea. Mpe maiki. Kumbe waliolala katika Kristo wamefanya nini?
Sijalala.
Wewe hujalala, umeamka, si ndio?
Sijalala.
Lakini wewe unalala kwa jina la nani?
Mimi sijalala.
Nasema ukilala unalala kwa jina la nani?
Wa Yesu.
Kwa jina la Yesu, sawa? Na Biblia inasema yoyote anayelala katika jina la Yesu amefanya nini?
Amepotea, lakini sijalala.
Na wewe unalala na jina la nani?
Sijalala.
Haujalala. Wewe unasema Yesu anaendaga kanisani, si ndio?
Kabisa.
Hebu tuangalie, je, ni kweli Yesu anaenda kanisani? Si unaamini Biblia? Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu hawezi danganya.
Wanaweza danganya? Mwalimu, chukua maiki nisomee kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6.
Kitabu ni cha Yohana 14:6, hii hapa inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
14:6. Haraka haraka tufunge mkutano. Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe maiki rafiki. Yesu anasema yeye ndiye njia, ni kweli?
Kweli na uzima kabisa.
Hiyo aya umeiamini? Yeye ndiye Njia, ukweli na uzima, sawa?
Kabisa.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka amfuate nani?
Yesu.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, mimi na wewe tuende wapi?
Kanisani.
Very good, sawa? Kama alienda msikitini, mimi na wewe tuende wapi?
Sijaona aya inasema anaenda.
Mimi sijakwambia amesoma, sijatoa aya, nimekuuliza tu. Turudie tena.
Nilikuwa nimesikia mkisema alienda msikitini lakini si msikitini.
Si usema Biblia.
Yaani kuna venye mmechanganya hapa kwa synagogue, mkasema synagogue ni msikiti.
Aya, tulia. Kwa hivyo tukubaliane kitu kimoja na silazimishi ukubali.
Sawa.
Tunaambiwa Yesu ndiye njia ya kufika wapi? Kwa Mungu, sawa? Nikakupatia mfano, ukimwona Yesu anaingia kanisani, mimi naye tunafalia tuingie wapi?
Hapo.
Hapo hapo ni mfano. Sijasema anaingia hapo. Na tukimwona Yesu anaingia msikitini, ni mfano, mimi naye tuingie wapi? Tumia maiki ama imezimika. Tukimwona Yesu kanisani, mimi naye twende wapi?
Kanisani.
Tukimwona Yesu msikitini, mimi naye twende wapi?
Tunaingia.
Very good. Mwalimu, chukua kitabu cha Biblia. Luka 4 ngapi? 16.
Ninayo.
Inasemaje?
Inasema Yesu akaenda Nazareti,
Ehe. Yesu Tunaambiwa Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi
Yesu akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe maiki rafiki. Tunaambiwa Yesu siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Unajua nini maana ya desturi? Nini maana ya desturi?
Kama kawaida.
Kawaida ya Bwana Yesu.
Kuzoea.
Siku ya Sabato anaingia katika nyumba inaitwaje?
Synagogue.
Synagogue, sawa? Mimi sitaki niseme na wewe pia usiseme, si ni kweli? Maana tuko na Qur'ani na Biblia. Tuulize Biblia, je, wewe Biblia umeondoa, umeandikwa na watu waliongozwa na roho wa nani?
Mungu.
Na roho wa Mungu anaweza kudanganya?
Hapana.
Hawezi danganya, si ni kweli? Je, sinagogi nini maana yake? Ama kwa ufupi, wewe mwenyewe si ni Mkristo? Biblia inasema Yesu anaingia katika sinagogi, sawa? Tunaelewana? Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Najua.
Nini maana ya sinagogi?
Ni mahali patakatifu Wayahudi walikuwa wanaenda kuabudu Mungu.
Sawa, mimi na wewe, wewe umetoa maoni yako. Mimi nasema ni gari ya moshi, sawa?
Sawa.
Mimi na wewe na Biblia nani mkweli? Mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Wewe umesema gari ya moshi.
Wewe umesema pahali patakatifu. Mimi na wewe na Biblia nani mkweli? Ni mimi, ni wewe ama ni Biblia?
Mimi sijui, lazima lakini tuangalie kwa Biblia.
Kwa hiyo uamini Biblia?
Yaani tuangalie kwa Biblia.
Biblia ikisema utaamini?
Wewe unasema gari ya moshi. Sasa wewe kwa kichwa yako si gari ya moshi.
Mimi nimesema tu ni mfano wangu. Wewe nawe ukasema ni pahali patakatifu.
Kwa nini unaweka mfano na unajua unafuata ukweli?
Basi nisiweke mfano, sawa? Na wewe usiweke mfano.
Mimi sijaweka mfano.
Tuulize Biblia.
Mimi sijaweka mfano.
Haya, sawa, usibishane sana.
Sawa.
Wewe unasema kwamba sinagogi ni nini? Wewe unasema sinagogi ni nini?
Mahali patakatifu, mahali Wayahudi walikuwa wanaenda.
Haya. Tuone kama Biblia itasema vile wewe unasema. Mwalimu, muoneshe maana ya sinagogi, asome mwenyewe.
Haya, hii hapa.
Nini maana ya sinagogi?
Inasema ni msikiti wa Wayahudi.
Ni wewe umesema, ni mimi ama ni Biblia?
Hii Biblia siamini.
Ala.
Kuna ile yangu naiamini.
Allah. Inna lillahi.
Wacha nikuulize, Sawa.
Tulia kwanza. Nataka tusaidiane.
Sawa, tusaidiane.
Umesema hiyo Biblia ufanye nini?
Siamini, kuna ile yetu inasema ukweli.
Ngoja nikusaidie. Sawa. Mwalimu, nisomee Yohana 3:16. Hiyo hiyo Biblia. Yohana 3:16.
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 3:16.
3:16. Inasemaje?
Hii hapa ninasoma na nikimuonyesha kabisa.
Inasemaje?
16 hii hapa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, amwamini asipotee, Bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu bali afanye nini? Aya, mpe maiki. Rafiki yangu, aya inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sawa? Hiyo iko sawa sawa mwalimu? Hapo. Hiyo iko sawa sawa?
Endelea.
Hiyo aya iko sawa? Ala, kwa hivyo hiyo Biblia tayari iko nini?
Hizi za mwisho zenye mmeandika hapa.
Sisi tumeandika.
Yaani zenye zimeandikwa hapa, Biblia tunatumia nyumbani. Si yaani yenye niko nayo kwa nyumba. Si hii.
Sio hiyo. Kwa hivyo hiyo sio Biblia.
Inatoa maelezo ni mahali ambapo Wayahudi walikuwa wanaenda mahali patakatifu.
Sasa kwa ufupi rafiki yangu, kwa ufupi tu rafiki yangu. Hii Biblia tumenunua Meru. Mimi ukiangalia miaka yangu ni michache sana ya kuandika Biblia. Ningekuwa saa hii badala ya kuandika Biblia na tafsiri Qur'ani kwa lugha yetu ya Kimeru. Kwa hivyo sina wakati wa kuandika kitabu cha Biblia. Ndugu yangu, ni kukataa tu nakataa, lakini Yesu desturi yake anaingia katika sinagogi, na sinagogi tumeona ni msikiti wa Wayahudi. Kwa vile hutaki ukweli, umesikia msikiti hapo imekuuma, lakini aya nyingine nimetoa katika Biblia hapo umeikubali. Kwa nini unakataa ukweli na hali ya kuwa unaona? Nikuulize swali la mwisho ili tuachane kwa wema.
Uliza, hata mimi niko na swali.
Aya, uliza swali, hivyo ndio tunataka.
Kwanza uliza yako, ndio umeniambia.
Sikiliza kidogo tu imani ya Kiislamu hapo. Patie huyo mic. 457. Na wewe ni mzuri.
Naam.
Wewe ungekuja hata kitu tungekufundisha hiyo vizuri.
Najua tatizo sijamuona akitoa andiko hata moja. Naona kidogo.
Sawa, wewe soma hiyo.
Aya 457 inasema hivi: Na kwa ajili ya kusema kwao na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine.
Ndio. Sisi Ndio. Ndio. Wala Mpe mic. Umesikia Uislamu? Unasema Yesu hakuuliwa wala hakusulubiwa. Tuko pamoja?
Sawa.
Bali walibabaishiwa, walifananishiwa mtu mwingine wakamsulubisha, wakadhani ni nani? Ni Yesu. So hiyo ndio itikadi ya Kiislamu. Ila mimi ningeomba, kwa sababu saa hii ni wakati wa magharibi, tunaenda kuingia msikitini. Kama unaweza kuwa na nafasi kesho, uje hapa saa 10, tutakuthibitishia kibibilia, kikorani, na wewe pia uje na maandiko, tuchague pamoja, tuone ukweli. Itawezekana?
Itawezekana.
Mimi nakuaminia, sidhani Wakamba ni waongo, wao sio waongo. Kwa hivyo kesho saa 10 pitia hapa, ukitoka jobu zako uje tujadili, sawa?
Iko hivi?
Ndio.
Wacha nisidanganye.
Ndio.
Niko kwa kazi, kuna yule kwa juu yangu anaweza ni control niende hivi na hivi.
Ndio.
Lakini nikipata nafasi nitakuja.
Haya, sawa sawa. Kwa hivyo sisi tutakutarajia. Kama utakosa kesho uje kesho kutwa, sisi tuko. Lakini jaribu sana kesho uje tukueleze kwa nini tunasema Yesu hakufa, si ndio?
Sawa.
Haya, haya. Kwa hivyo Waislamu tunashukuru, na mkutano huko kesho baada ya alasiri bado tunaendelea. Kwa hayo machache, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Rabbana wala taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin wa najina birahmatika minal qaumil kafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mbarikiwe nyote, mwende nyumbani salama na Allah warejeshe salama insha Allah. Tupatane kesho. Na kina.